Ya ishara. Shughuli za uokoaji zinaendelea ili kuwanusuru wachimbaji wanane wa madini waliokwama katika mgodi mmoja wa kuchimba dhahabu baada ya kuta zake kuporomoka jana katika eneo la Abimbo, eneo la Bondo, kaunti ya Siaya. Maafisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu wakishirikiana na maafisa wa kaunti ya Siaya wameongoza jitihada za uokozi. Wachimbaji wawili walinusurika baada ya kupata majeraha madogo.
Juhudi za kuwaokoa walioporomokewa kwenye mgodi ya eneo la Abimbo huko Bondo, kaunti ya Siaya kwa zaidi ya saa 24 bado hazijafanikiwa. Maafisa wa Msalaba Mwekundu pamoja na wa kaunti wamekuwa katika eneo hilo tangu jana wakijaribu kuwafikia wachimba migodi hao. Haijulikani hali halisi waliomo waathiriwa wa mkasa huo, huku viongozi na jamaa wa familia hizo wakikashifu mwendo wa kobe unaotumika katika uokozi huo.
We are not happy because at least they could have done something. We have so many big cranes around that can be brought and maybe make the work easier. But as it is right now, we're just praying that everything goes well. We are praying to God that they come out alive.
Mining experts who have the skills here who are local, they've been communicating to them through a pipe and they are in communication. So we are very hopeful that we'll be able to rescue them.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Bondo Richard Karani, ambaye alifika mahali hapo, alidai kuwa mgodi huo ulikuwa ukihudumu bila kibali, madai yaliyokashifiwa vikali na mbunge wa eneo hilo Gideon Ogola.
Investigation, and whoever is culpable will be action will be taken against him or her, because when the mine has been closed, it should not be opened until it is licensed, is authorized.
I pleaded for some of this to be allowed to continue, not because of anything, but because of the livelihood. People are dependent on this. When we closed it completely, there's no life here.
Karani aliongeza kuwa wachimbaji madini wengine wawili walionusurika walitibiwa katika kituo cha afya cha Uyawi na kuruhusiwa kuondoka. Suleiman Yeri, KTN News.
Na mtazamaji.